Unatizama Pashika TV, nuru ya ulimwengu. Usisahau kusubscribe. Karibu nyumbani.
Sasa walimu wakaja. Mwalimu wa kwanza alipofungua ofisi, akarudi ya kuingia ndani, akabaki. Tukaendelea sina shughuli, tunasema mbona mwalimu aingie darasani? Akatulia. Baadaye walimu wengine wakaja, wakafungua mlango, wakaangalia, ni kama vile kuna mambo ya kutisha yameingia. Ni kama mchawi ameingia. Kwa sababu kuna uchafu uchafu. Na kujua mambo ya shetani ni uchafu. Hivyo. Sasa cha kushangaza. Mwalimu akasema, nitieni Samuel. Sasa kumbuka wakati huo nilikuwa na jina lingine kwa sababu sikuwa nimeokoka. Nitieni Samuel. Sasa sitaki nikutajie hilo jina. Nikaitwa. Kufika naambiwa omba. Ha! Omba. Sijui hata sijui. Sijui namna ya kuanza maombi vizuri. Sijui kukemea mashetani yaliyoingia katika ofisi. Sijajua kwa sababu eneo lile lilikuwa ni upagani sana. Shule yetu ilikuwa imezingirwa na wapagani sana wakati ule. Kwa sasa ni Ukristo umetawala. Sasa nikaingia hapo, ninaogopa naogopa, lakini baadaye nasikia ile sauti tena inaniambia omba, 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 omba. Kwa hiyo ile mashaka nilikuwa napiga jasho mpaka natetemeka jasho. Kwa sababu gani? Ya hofu na mashaka. Hao walimu wananiambia omba, nao ndio wanaendaga kanisani, mimi sijui. Na hapo changamoto. Sasa nikaingia nikaanza kuomba. Sijajua maneno yametoka wapi. Sijajua niliombaje. Nilizama kwa hali ambayo sio ya kawaida, sikujua. Mpaka niseme amen, kila mtu alipiga makofi, aliona kama vile kuna mambo tayari yametokea. Kuna Mungu ameshuka mahali hapa. Lakini nilikuwa mdogo sana. Sijui kama nilikuwa na miaka 12, sijui. Sijajua. Lakini nikaomba sana, nikaomba sana. Baadaye nasema amen, tumefurahi sana. Na mimi napata ujasiri. Alafu nikawaambia Mungu anaweza. Hakuna chochote kitakachofanikiwa hapa kwa sababu Mungu wetu anaweza. Amen. Nikaambiwa nenda darasani. Nikaenda, shughuli zote zikaendelea. Hiyo ndio hali yangu ya kwanza kuomba mbele za watu. Na hakuna shetani aliyetusumbua. Hakuna hali yoyote tena ya upinzani iliyojitokeza kuweza kuharibu shule, ofisi ya walimu ama kufanya mbinu yoyote. Mungu alikuwa pamoja na sisi tangu wakati ule. Sasa nikamaliza darasa la saba. Wakati nikiwa darasa la saba hiyo, nikawa nimechaguliwa kuwa kiongozi wa maombi. Nikaanza maombi, naongoza shule nzima kwenye maombi. Ikawa kuna namna ya pekee Mungu alikuwa ananitumia. Tukaendelea uzuri. Wakati mimi ni mwana maombi, anko yangu yeye alikuwa kiongozi mkuu, alikuwa kaka mkuu. Head boy wa school, wa shule. So uongozi ule wa serikali ya wanafunzi ukichanganya na uongozi wa kimungu, maombi ambayo maombi yalikuwa yanaendelea, sisi tulifanikiwa sana na tulifaulu sana kuliko wakati mwingine wowote ambao hiyo shule ilikuwa inafaulu. Tumefaulu, tulikuwa 103 nakumbuka. 103, 103. Wengi sana. Na tulifaulu wengi sana. Ndio tulikuwa darasa la kwanza kuanza kufaulisha katika hiyo shule. So Mungu akaonekana kwa namna ya pekee. Tulikuwa tunasoma kwa bidii. Tukamaliza, tukaja tukafaulu kuja sekondari.
Unatizama Pashika TV, Nuru ya Ulimwengu. Usisahau kusubscribe. Karibu nyumbani.